Waziri wa Afya wa Muhimbili.
Hii ni kitabu ambacho utaona kwamba kina wagonjwa kuanzia mwaka 1926.
Tatu Kibong'oto, piga makofi na vigelegele.
Wananchi wetu wategemee kwamba maabara hii inatarajiwa kuboresha huduma za tiba hapa nchini kwa maana ya kupunguza gharama ambazo serikali inaingia katika kupeleka sampuli nje ya nchi za uchunguzi na pia kutengeneza vitendanishi na chanjo ambayo itasaidia serikali kuokoa gharama kubwa na uhakika wa upatikanaji wa vitendanishi hapa nchini.
Katika mwaka wa fedha 2022/23, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumetenga fedha kwa ajili ya mkoa wa Kilimanjaro bilioni 31.4 kutoka bilioni 9 iliyopita.
Serikali ya awamu ya sita imetenga shilingi bilioni 3 kwa wanafunzi wanaosoma sayansi waliomaliza form 6 wakafanya vizuri sana kwenye sayansi. Hizi bilioni 3 zitawasomesha chuo kikuu bure kwa muda wote watakakaa chuo kikuu.
Nitoe wito kwa watu wa Tanzania, kama unakohoa zaidi ya wiki 2, unapata homa za usiku, unatoka jasho, nenda kapime ugonjwa wa kifua kikuu. Na TB inatibika ikigundulika mapema.
Wizara ya Afya, muendelee kusogeza huduma za afya karibu na wananchi. Tumieni vituo vya afya na zahanati za serikali na hata zile za binafsi ambazo ziko karibu na wananchi kwa ajili ya kutoa huduma za kifua kikuu na magonjwa mengine ya kuambukiza. Serikali ya Mama Samia na mimi msaidizi wake, hapa tuna jicho la pekee. Sasa tunajua hapa ndio patakapotutoa. Kama huna wanasayansi umekwama. Kwa hiyo nataka kutumia nafasi hii kuwatia moyo wanasayansi wetu. Kama huko nyuma tulikuwa hatukuweka jicho au msisitizo unaostahili, sio wakati huu.